Nchi wanajificha kwa William Samoei Ruto, wanaiba nchi. Hakuna kitu wanaweza saidia nao Waluhya, hakuna kitu wanaweza saidia nao jamii ya Waluhya. Na wakiona mtu amejitokeza anasaidia Waluhya, huyu mtu anafaa kushikwa, huyu mtu anatupinga. Nataka kuambia John Natembeya, wewe ni ndume, usitetemeshwe, usiteteke. Hao watu tutaweka ndani wote, na mtu yeyote mwenye ataleta matako yake akuwe mtuse, ati anaenda kupatisha, anaenda kupass bill, John Natembeya should be impeached. You will tell us that if John Natembeya is your mother or your grandmother or your grandfather. We know, all we know, John Natembeya is a leader, a national leader, a Kenyan leader. Someone who we have plan with. Tuko na plans na John Natembeya. Hatuna plans ya kuharibu John Natembeya. Tukiharibu John Natembeya tumeharibu future yetu. John Natembeya atakaa kwa hiyo ofisi. Sasa anadumia watu wakiwa kwa hema nje. Akiwa anafanya kazi nje. Inali kwa sababu ya ukumbafu wengine waliona John Natembeya should be frustrated. John Natembeya should be intimidated. That's why John Natembeya sasa anafanya kazi nje. Kwa sababu ya kumbafu wawili watatu wameenda kwa kona fulani, wanaona huyu jamaa kona numbers. Huyu jamaa sasa amekuwa so powerful. Ako so powerful kwa sababu anasikiza ground. Ako so powerful kwa sababu hataki umaskini ya long time ya Waluhya. Wale wameteseka. Ona Waluhya. Ni watu sasa hii trailer kikuja hapa lori 10 ndio watu watakuwa wana overload. Ndio hao watakuwa na overload. Lakini wamesoma. Ukiangalia watchman ni hao. Hao watu wanateseka. Ukiona maid ni Waluhya. Hii ndio kitu John Natembeya anataka kutoa, na huu ndio mtu mna intimidate. We are saying enough is enough. Mtu yeyote mwenye atapeleka matako yake kwa John Natembeya, tutakuchukua, tukunyoroshe, tukufinye matako ndio ujue this country belong to us. Sovereignty belong to us. Power belong to us. We are the says and we are the constitutions. And we are the power people. And we are the people who are powering you to make you powerful. So those powers, you should not intimidate us. Don't use power to intimidate other leaders. Be in the name of nini governments. Eti muko kwa government. Sasa munaona tu Natembeya anashikwa, aekwe pingo, aekwe ndani. Kama kuna watu wanafaa kuwekwa pingo ni WETANGULA na Mudavadi. Mudavadi aulizwe makaburi ya alikula maekari ziko wapi? Huyu Weta aulizwe embassy ya Kenya alikula kwa nini? Wezi wako hizo muoni, wezi yako wakina Murkomen wamejificha tu kwa hii serikali. Anne Waiguru 200 million ya NYS pesa na magunia alificha. Baada ameachwa kwa sababu ni magirlfriend, maboyfriends za serikali, wezi shikwa. Tunawaambia enough is enough. Mukiintimidate our leaders, we will tell you how much you are corrupt. Anne Waiguru is a yani most intolerant woman, mwizi mkubwa, mwizi mkubwa, lakini anawachwa kwa sababu ni girlfriend wa hii serikali. Tunawaambia mkiguza Natembeya, mtakuwa mmeguza mkia ya simba na ni itawang'ata properly. Muachane na huyo mzee awafanyie wana Trans Nzoia kazi. Muachane na huyo mzee a transform Western at large. Wale wamechoka na wamesema enough is enough. Mkimguza this time round, mtajua kukuza nyumba ya nyuki ni kuambia nyuki kuume. Asanteni sana.